Atakupa kila kitu. Hakuna mfalme yoyote atakayetokea duniani ambaye atakuja kutokea akiwa na utajiri kama wa kwako, alafu anaamka anasema, ha, kumbe ndoto. Maana ilikuwa kama live, kumbe ndoto. Kwa nini mara ngapi wewe mwenyewe umewahi kuota ndoto umekamata fedha isiyo ya kawaida, alafu ukaamka ukasema, ha, kumbe ndoto? Unaota ndoto ndio unaenda kuchukua hela, mtoto anakuamsha, mama, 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 amka. Mara unashtuka, unampiga jicho, unasema yani hiki kisingekuja mimi ningeshachukua zile hela. Kwani haijawahi kutokea? Yani ile nakaribia tu kufika, huyu akapiga kelele akaniamsha. Kwani ina tofauti gani na hiki kitu ambacho Suleiman alifanyiwa kwenye ndoto? Alipewa utajiri kwenye ndoto. Mwambie mwenzako, alipewa utajiri kwenye ndoto. Kwa hiyo unaweza ukapewa utajiri, umaskini pia kwenye ndoto. Unalala una kila kitu, lakini unaamka huna chochote. Sasa nini ambacho unaona? Nini ambacho utakuwa unaona? Moja ya ndoto utakazokuwa unaota, hiyo moja ya chakula niliyokueleza. Moja ya chakula niliyokueleza. Lakini nyingine, unaota ndoto unapewa hela ndogo ndogo na mtu usiyemjua. Au unaota ndoto unapewa hela na mtu ambaye unajua kabisa huyu hana hela. Ni shangazi, ni mjomba kabisa, unajua ni maskini, lakini ndio anakupa hela. Unaweza ukaamka asubuhi ukafurahi, ukasema nimeota ndoto, nimepewa hela, nitakuwa na hela. Au unaota ndoto unapewa hela na marehemu ndugu yako, alafu unasema aisee, kwa kweli mimi nimeota ndoto nimepewa hela na marehemu, alafu kweli bwana alikuwa anakupenda sana, itakuwa amekukumbuka. Shikilia vizuri hiyo, shikilia vizuri ndoto hiyo. Unafurahi, unaamini ndivyo ilivyo. Hiyo ni biashara, upewi wewe, wewe ndo unayetoa. Lakini jambo la pili, unaota wewe unaokota pesa, unaokota hela chafu, iko kwenye uchafu, unaokota hela chafu. Unaota ndoto unaokota pesa chafu. Na wakati mwingine unaota ndoto unaokota sarafu 200 200, jelo jelo. Yaani unaota unaokota jelo, unaokota 200, unaokota 100. Hizi ndio hela ambazo mara nyingi unaota umeokota na unafurahi, unaamka asubuhi, yaani nimeokota hela. Hiyo ni ishara ya umaskini. Hiyo ni roho ya umaskini live kabisa. Niletee mtu yote anayeota ndoto za namna hiyo, nitakueleza maisha yake anayoishi. Ni maskini. Huwezi kukuta tajiri hata siku moja anaota ndoto ya namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Tajiri utakutana na mtu anakueleza, anasema nimeota ndoto nachimba hela chini, nachimba hela chini, alafu nafukua hela nyingi, nafukua hela nyingi, nafukua hela nyingi. Hiyo ni ishara ya kwamba huyu mtu ni tajiri. Atakuwa tajiri. Mungu anamuonyesha mashimo ya fedha ambayo amepewa neema ya kuyachimba. Inabidi tuwe makini tu kusikiliza na kuangalia. Lakini unaota ndoto unaomba hela kwa watu. Maskini ndo wanaoomba hela, wale tunaokutana nao Mwanjelwa. Naomba 200, ni maskini. Ni maskini. Ukiota ndoto unaomba hela, unaomba hela, unaomba hela. Soma maandiko yako vizuri. Biblia inasema mtawapa watu vitu, si ndio? Sio mtawaomba watu vitu, nyinyi mtawapa vitu. Ukiota ndoto huwapi watu vitu, wewe unaomba. Hii ni shida. Hili ni roho. Unajaribu kuonyeshwa namna hiyo. Ukiamka asubuhi hakikisha unaliambia kwamba nimekataa. Lakini pia ukiota ndoto unashika uchafu. Umeshika uchafu mikononi mwako. Ndio maana nilikueleza, nilisema sio kila ndoto ina maana hiyo hiyo. Wengi hapa ndoto hiyo ya uchafu mnafahamu ni dhambi. Kwamba nimeota ndoto nimeshika uchafu, kwa hiyo nina dhambi. No. Tafuta hiyo dhambi hata uioni. No. Mikono yako imenajisiwa, hiyo ndo tafsiri yake, haiwezi kushika fedha. Hiyo ndo tafsiri yake. Mikono yako imenajisiwa, haiwezi kushika fedha. Ukiota ndoto za namna hiyo, unashika uchafu, huwezi kushika fedha. Uchafu aina yoyote, mwingine unashika mavi, mwingine unashika sijui takataka, mwingine hadi yani unaogopa kujishika kwamba utajichafua, si ndio eh? Yeah. Yeah. Hiyo sio ndoto nzuri, ni ndoto inayoashiria roho ya umaskini. Lakini pia unaota ndoto huko uchi. Bado tena wengi mkiotaga ndoto huko uchi tunajuaga ni dhambi tu peke yake. No. Uchi ni umaskini, ni ishara ya umaskini. Uchi ni ishara ya umaskini.
Uchi ni ishara ya umaskini. Ulikuja uchi, utarudi uchi kama ulivyokuja, si ndio? Maana yake ulikuja bila kitu, utaondoka bila. Kwa hiyo ukiota ndoto uko uchi, moja wapo ya tafsiri muhimu sana ya ndoto Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha ni umaskini. Sawa, inaweza ikawa ni dhambi, sawa, inaweza ikawa kuna mambo ya aibu ambayo yanakufuata, lakini umaskini ni number one katika hilo. Lakini nyingine, unaota ndoto unaenda benki, umesahau kadi ya benki au haufiki benki, unazunguka ufiki benki. Hii ni ishara ya umaskini. Unaota ndoto umeshika fedha alafu unanyang'anywa. Umeshika hela unanyang'anywa, au umeshika hela unakimbizwa. Au wakati mwingine hata hujashika hela ila tu unakimbizwa. Ndoto ya kukimbizwa, kila ndoto ya kukimbizwa inakuwa na sababu. Niombee, nimeota ndoto nakimbizwa, hii itakuwa ni roho sijui ya mauti. Unapokimbizwa ni kwa sababu una kitu wanachotaka kukichukua kutoka kwako. Kwa lazima uwe makini na ndoto ya namna hii. Kwa ukiota ndoto unanyang'anywa au unaporwa, ukiota ndoto hiyo unakimbizwa, fahamu kwamba hii ndoto inaongea umaskini.